Kupata session ya moto kabisa, na hapo ulipo na imani kabisa kwamba kichwa lazima kitakuwa kimekaa sawa. Mi mwenyewe nimekuwepo hapa nikisikiliza na kushukuru sana manager Sef Kasonta. Kwa hiyo na imani kwa hapa ambao waliopo basi itakuwa kama ni mkate wameumega vya kutosha. Basi unapokuwa unaielewa biashara, unajenga timu, mwisho wa siku inabidi product pia zimove. Product zisipo move, maana yake kwamba biashara itakuwa ni tabu pia. Unaweza ukajikuta labda timu bado haijakaa kisawasawa, ndio umeanza, lakini na uhakika kama product zina move itakusaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba biashara yako unaenda kuijenga kwenye misingi iliyo imara. Ya, anayezungumza hapa Mr. Joseph Kazimiri, nazungumza kutoka Dar es Salaam. Umetoka kusikiliza Business Core. Kwa hiyo kwa sasa tunaenda kusikiliza Vital Supplements. Uelewe kwa nini mpatie mtu, kwa nini wewe mwenyewe utumie supplement, kwa sababu isije ukawa tu ni mtu ambaye uko busy kuwauzia watu wengine. Tumeambiwa tuwe na stock, una stock ila ni kwa ajili ya matumizi yako tu au kwa ajili ya kuwauzia tu watu wengine. Na mimi ninavyofahamu katika kampuni hii tunaambiwa tutumie products alafu ukashare benefit ya kile ambacho umeweza kukipata. Sasa sio hautakuwa expert mzuri kama wewe ukiwa hautumii pia product. Jamani, ndio maana ukitaka kuwa mtu mwanamitindo inabidi uvae mitindo ambayo unayoendana nayo. Kwa hiyo mtu akikuona, hii umeshonewa na nani hii nguo, au umeshonewa na nani hii suti, wewe umwambie mimi ndo nimejishonea, sio nimeshonewa na jirani alafu ndo nikaivaa. Kwa hiyo na kwenye biashara yetu unahitaji uweze kuwa mwanamitindo. Mwanamitindo nikimaanisha nini? Inabidi utumie product. Lakini kutumia tu products haiishii hapo, inabidi ushare na watu wengine. Sasa mimi leo hapa tuta share baadhi ya products ambazo kwamba zitaenda kukusaidia kuhakikisha kwamba ukizielewa zinaenda kukusaidia kumove hata hizo CC zinazosemwa, CC 25, CC ngapi, hadi CC kadhaa huko. Kuna mtu anafanya CC hadi system inamwambia basi wewe umetosha kwanza, labda ujaribu kwenye system kwa ID nyingine. Sasa yote ya yote jiulize kwanza, kwa nini unahitaji kuwapatia watu hizo vital supplement? Kwa nini unahitaji kuwapatia watu supplement zako? Usipokuwa una majibu haya, mtu akikuchallenge akakuuliza kwa nini unanielimisha nitumie virutubisho? Kwa nini unanielimisha nitumie hivi vitu? Kama hauna majibu, utabaki tu kujing'ata mdomo, basi unaishia hapo, biashara inaishia hivyo hivyo. Kwa hiyo yote ya yote hayo, jiulize pia we mwenyewe, kwa nini unapaswa utumie supplement kabla ya kumwazia mtu mwingine. Jiulize we mwenyewe, wewe na familia yako unatumia bidhaa? Kama unatumia bidhaa, kwa nini unatumia bidhaa? Usiseme tu mi natumia tu bwana, natumia kivyovyote vile. Ikija yoyote mi natumia. Sawa, tumia hivyo kivyovyote unavyoona, lakini jiulize kwa nini unatumia product? Kwa nini unatumia virutubisho? Kwa nini usitumie vitu vingine huko tofauti tofauti? Sasa ukiwa unajiuliza hayo maswali kwamba kwa nini unahitaji kuwapatia watu wengine vital supplement. Vital supplement maana yake ni kwamba ni bidhaa muhimu ambazo unatakiwa uweze kuwa unazipata katika afya yako. Sasa yote ya yote hayo, jiulize pia nani mtumiaji. Wa kwanza ni wewe. Cha pili, hiyo supplement ambayo unayotaka kuweza kumpatia ni nani hasa ambaye unahitaji aweze kuwa mtumiaji? Kwa sababu watu wanasema kwamba product zetu ni za kila mtu, na ni ukweli za kila mtu anaweza akazitumia, ila sio kila mtu anaweza akawa mteja wako.
Tanzania hii ina watu zaidi sio ya milioni ngapi. Kwa hiyo hutaweza kuwauzia wote. Sawa, unaambiwa kabisa kwamba product zetu ni za kila mtu. Sawa, za kila mtu, ila sio kila mtu anaweza akawa mteja wako. Kwa hiyo wewe jiulize, nani mtumiaji wa supplement? Nani unataka akaweze kuzitumia? Usipopata hayo majibu, itakupa challenge na kuweza kuwa una struggle zaidi, kwamba unaweza ukajikuta unamwelezea mtu product fulani, kumbe hahitaji, hujamuelewa yeye mwenyewe huyo mteja. Kwa hiyo inabidi ujiulize, mteja wako unamjua kwamba huyo mteja ana challenge gani, huyo mteja anapatikana wapi, huyo mteja anapenda nini. Kwa mfano kama unadili na issue ya uzito, inabidi ujue mtu mwenye uzito anapenda nini, mtu mwenye uzito nini kinamfanya uzito uweze kuwepo, yani uweze kuongezeka siku hadi siku, kwa nini hapungui? Usipopata hayo majibu, kwenda kuifikisha supplement yako uta struggle na utapata challenge kubwa kuweza kuhakikisha kwamba huyo mtu unamconvert atoke kwenye rafiki aweze kuwa mteja wa nguvu kabisa, tunasema wateja wa kujirudia. Sasa ukishamfahamu kwamba mteja wako anapatikana wapi, sasa jiulize pia kwenye afya yako, ili mtu aweze kuenjoy, tunasema ana enjoy vital supplement, tunaita vital supplement au products zako ambazo kwamba unaona kwamba uweze kumshauri azienjoy hizo bidhaa.
It's 21:30.
Lazima kuna vitu vitatu muhimu katika afya inabidi uweze kuvizingatia unapomwelewesha mtu. Kila binadamu hivi vitu vitatu anapaswa aweze kuviishi katika afya yake. Akichanganya kimoja tu, kwamba kimoja hapo akakiruka hiki kikarukia hiki, hiki kikaja hiki, matokeo hata hizo supplement zako anaweza akakulalamikia pia, nimetumia supplement sijaona matokeo, nimetumia hiki sijaona results yoyote, yani ndo lawama zinakuwa ni nyingi zaidi. Sasa vitu vitatu katika afya ili mtu aweze kujijenga kwenye afya. Mili yetu yani ina vitu vingi, ina vitu vingi vya kutosha. Kitu cha kwanza inabidi uhakikishe huyo mtu, hata kama, kwa sababu supplement zetu hatudili na watu wenye kero tu, tuseme kwamba ana matatizo tu ya afya, yeye ana matatizo tu ya afya. Inabidi umconvert hata yule ambaye hajawahi kwenda sijui hospitalini akaonekana ana changamoto fulani, azienjoy product zako. Kama wewe jinsi unavyotumia, wewe unatumia hauna changamoto yoyote, labda tuseme hivyo. Kwa hiyo na bidhaa zetu sio kwa ajili za watu wenye matatizo. Bidhaa zetu ni kwa ajili ya watu ambao wana afya, wanataka kuendelea kuwa na afya bora zaidi. Sasa basi, hakikisha mteja wako unayempatia product, neno kusafisha mmeng'enyo wa chakula ni muhimu mno, kwa sababu ukawa ukijua 70% ya kinga ya mwanadamu iko kwenye tumbo, iko kwenye mmeng'enyo wa chakula, hasa huko kwenye utumbo. Sasa huko kuna wadudu ambao wanakuwepo, wako wanazurura huko, bakteria wazuri na wabaya. Sasa kukiwa kule sio kusafi, huyu mtu automatic afya yake inaanza kuleta mgogoro. Utashangaa akikutana na vumbi anapiga chafya, akikutana sijui nini, ana struggle kupungua, uzito haupungui. Kumbe mmeng'enyo wake wa chakula huyu mtu una changamoto. Sasa hapa unaweza ukajiuliza ni nani ambaye anatakiwa aweze kutumia au anatakiwa aboreshe mmeng'enyo wa chakula? Yaani kila binadamu aliyeko hapa, kila binadamu aliyeko hapa anahitaji kuboresha mmeng'enyo wa chakula. Mmeng'enyo wa chakula, au tunasema twende moja kwa moja kwenye utumbo huko. Kwenye utumbo tunasema ni sawa na store, sehemu ambayo unayopakia chakula. Sasa kama hiyo sehemu ni chafu, hata chakula kinachokuja na chenyewe kinaambukizwa, kinapata uchafu pia. Sasa hata kwenye ukupika, hauwezi ukapika sufuria moja ukapikia maharage hiyo hiyo samaki, hauioshi, ni ile ile. Sasa wewe unajiuliza hapo, umekula Pasaka, Krismasi, si nini, hujawahi kusafisha mmeng'enyo mzima wa chakula. Na mtu kama kwenye mmeng'enyo huko wa chakula, mimi watu wangu huwa nawaambia kabisa mapema, kama unahitaji uendelee kuwa na afya bora, kama magari jinsi yanavyoandikwa, mtu amekufanyia service anakuandikia kwamba ikifikisha kilomita kadhaa inabidi umwage oili.
Haijalishi umepiga ruti ndefu kutoka labda Mwanza kwenda sijui wapi, mikoa kwa mikoa, nchi kwa nchi, haijalishi yote hiyo, hata kama umo umo ndani kilomita zimefika, inabidi uweze kulifanyia service. Kwa hiyo na mwili wako unahitaji uweze kuufanyia usafi mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu unakula vitu tofauti tofauti, unakunywa vitu tofauti tofauti, lakini pia hata stress pia zinavuruga hadi mmeng'enyo wa chakula. Hivyo unajikuta mtu anakuambia, yani nimeachwa hapa, kichwa kimevurugika. Mtu huyo hadi tumbo la kuharisha linamkuta, kisa kaachwa. Sasa wewe jiulize kwamba huko ndani kuachwa na kuharisha ina uhusiano gani? Au sasa ndo maana yake hiyo ya kwamba kwa nini unahitaji uweze kuboresha mmeng'enyo wa chakula. Sasa unaposafisha mmeng'enyo wa chakula ni sawa na shamba ambalo kwamba msimu wa kulima umefika. Uweze ukafika tu kaanza kurusha mbegu mle ziote tu. Sasa Forever ina supplement ambazo ni bora kuhakikisha mmeng'enyo wa chakula unakaa sawa, ambazo kwamba tunahitaji tuweze kuwa tunazipata angalau hata kila siku. Lakini pia cha pili ambacho kwamba umeshasafisha shamba lako, umelima vizuri, kwamba umetoa magugu, kinachohitajika ni kutifua. Lakini ukishatifua maana yake uweke mbolea ili mazao yako yaje yaotoke yakiwa na afya bora. Sasa na mwili wako unahitaji mbolea. Hauwezi ukasema kwamba mimi nimesafisha tu shamba au mimi tayari nimeshafanya nimeshamwaga oili, kila kitu kimeshakaa sawa, basi unaliacha hivyo hivyo. Maana yake inabidi uweke kitu kisafi. Sasa kitu kisafi ni kipi? Maana yake inabidi huyu mtu umjue. Sasa umeshamjua mteja wako, labda ulaji wake sio sahihi, umeshamwambia bwana, chakula hiki na hiki na hiki inabidi ukirekebishe ili apunguze kuleta athari kwenye mwili wake. Kwa hiyo cha pili unahitaji uboreshe au urutubishe mwili wako. Sasa kurutubisha mwili ndo hapo kwamba sisi miili yetu imejengwa na seli. Uhakikishe kama unakula ugali, tumbo lako halihitaji hilo tonge, inahitaji kilichomo ndani ya tonge. Ndo chakula cha mwili hicho. Kwa hiyo jiulize wewe unakula nini, wakati gani na unatoa nini? Kwa sababu unajikuta umekula kilo nzima, ukienda kujisaidia robo, yani tunasema ni nusu ya robo au kipande tu chwa. Sasa hiyo ni changamoto kwamba urutubishaji wake, kama afya yako haiko kwenye ubora, mmeng'enyo wako wa chakula, kama wewe mashine yako ni ya kupokea tu, wewe ni wa kupokea ila hautoi. Kwa hiyo ufahamu mmeng'enyo wako wa chakula unahitaji uweze kusafisha, lakini pia urutubishe, ukinge, ili uweze kuwa na uwezo wa kuwa unatoa. Kwa hiyo unapomwelimisha mtu kuhusiana hasa na vital supplements, bila kupitia hizi hatua ya kwanza na ya pili, ukamwonyesha na kwa upana kwamba kwa nini anahitaji kuweza kuboresha kwa kutumia supplement. Lakini pia cha tatu ni kujikinga na visababishi. Sasa wewe ruka na kimoja wapo hapo. Wewe shamba lako hujatoa hujasafisha magugu, fika tu wewe panda, utaona mazao yatakavyotoka. Ni sawa sawa sasa na mtu unapompatia mtu mteja wako supplement bila kusafisha mmeng'enyo wa chakula, maana yake kwamba yani tunasema kama ni gari ya manyo sijui umerukia gia namba ngapi huko. Kwa hiyo inabidi vitu viende kwa hatua. Ni sawa na nyumba, uweze ukaianzia tu unapaua afu ndo msingi uibuke. Haipo kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo na afya ina misingi yake. Jiulize wewe mwenyewe hapo, tangu umezaliwa hadi sasa hivi, je, hujawahi kunywa kitu chochote, labda tuseme dawa fulani, au tuseme hujawahi kuugua? Sasa kama ulishawahi kuugua, jiulize kwa nini uliugua. Hayo ndo majibu utayapata ya kuja kukusaidia kwa nini uweze kuhakikisha hii misingi mitatu unaiishi katika upande wa afya yako. Lakini sasa bila kuna package hii hapa ambayo kwamba kampuni kama kampuni imeandaa program maalum kwa ajili ya detox, imeandaa program maalum kwa ajili ya kusafisha mmeng'enyo wa chakula, imeandaa program maalum kwa ajili ya kuondoa vitu ambavyo havifai kwenye mwili wako. Sasa hii program hii inatumika kwa siku 9, ndio maana imeandikwa C9, ni cleansing Ndani ya siku 9 unafanya detox, unaondoa taka mwili zilizoko ndani ya mwili wako. Sasa product hii usijiulize ni nani ambaye anatakiwa atumie. Wa kwanza au amefikisha umri kuanzia miaka 18. Hii product inamfaa, hii package yote ina bidhaa 5 mle ndani. Ndio maana tukasema hapa ni vital supplement. Sasa vital supplement bila kusafisha mmeng'enyo wa chakula, ndugu yangu, utapata lawama kwa watu na utalalamikiwa pia kwamba kwa nini natumia baadhi ya product zako na bado sijaona results kwenye afya yangu. Kwa hiyo hata kama ni wewe members ambaye uko hapa, jaribu tu, pata package yako C9, tumia. Tumia kabisa kwa uaminifu kama unavyomwelewesha mteja wako. Haijalishi uzito wako, maana wengine wanajua kwamba hii package inabidi mtu mwenye uzito. Ni sawa, takamwili zikiondoka kuna baadhi ya kg zina lose. Sasa hizo kg ndo mtu anasema kwamba nimepungua. Ni taka ambazo ulikuwa uko nazo. Baada ya hapo kuna program ya kusema kwamba unahitaji kupungua sasa, kwamba yenyewe ndio inafuatia zaidi. Kwa hiyo hii product haijalishi mtu sijui ana kero hii, sijui ana kero hii, au anataka kuboresha afya yake mwenyewe. Na mimi natamani kabisa hapa, najua wote hapa sisi ni members hapa wote, si assistant supervisor au umeanza leo sijui jiwekee kwenye malengo yako kwamba kabla ya mwezi wa 5 haujaisha, au mwezi wa 6 tarehe 15, yani leo tarehe si tarehe 18, tarehe 18 kabla ya mwezi wa 6 haujaisha, huu umepata C9. Tumia. Ukishaitumia itumie kwa uaminifu. Ukishaitumia kwa uaminifu, majibu utakayoyapata na energy. Kama wewe ni mtu mzito mzito, hata kufikiria fikiria kichwani, na unajikuta ndo kama hapo kiongozi aliyepita, unajikuta na struggle na 4cc sijui nini. Tumia supplement, yani itakuweka kuwa sharp zaidi hata kwenye kichwa chako, lakini pia utajiamini zaidi, itakupa nguvu za kutosha. Sasa utakapokuwa umetumia C9, maana yake shamba lako umeliweka vizuri. Hili tunaita kwamba ndio inakuja kusafisha, kupruni, kuondoa magugu yote ambayo yako kwenye mwili wako. Kinachofuatia sasa, maana yake kwamba unahitaji vital supplement sasa yenyewe, package kama package. Kwa hiyo kama ni mteja wako pia mpitishe kwenye mwongozo huu. Wewe usiwaze kuhusiana kwamba bwana mwingine anawaza sasa nikimuelewesha hii afu tena nikamuelewesha na hii, gharama yake si atanikimbia huyu. Ndugu yangu, mimi nakwambia ukiwa muwazi, yani wateja wao wenyewe wanakurudia. Utashangaa we mteja wako wala hata huteseki naye. Kuna mtu ashawahi kuniuliza hivi, we wateja kwa nini wananunua package hizi na hizi? Mimi niko mwazi kwake kwa sababu afya ni ya kwake. Kwa hiyo simuuzii kwa sababu kwamba nina shida na hela yake. Hapana. Na focus kuhusiana na tatizo lake, changamoto yake, nini anataka kuweza kukitatua. Asipokitatua atanionaje? Kwa sababu nimemwaminishia. Na bahati nzuri kabisa kampuni pia imetoa guarantee. Sasa umempa mtu guarantee afu umempa supplement moja au bidhaa mbili. Sijui hiyo guarantee wenyewe ukirudi pale ofisini kwa Beti sijui atakusikilizaje. Kwa hiyo jiulize kabisa kwamba kwa nini vital supplement na ni nani? Hayo ni maswali ambayo tumeanza nayo toka awali. Sasa unapohitaji kusema kwamba kwa nini unahitaji kupata vital supplement, vitu muhimu kwenye mwili wako, cha kwanza kabisa inakupatia nutrients za kutosha, inausapoti mwili wako, lakini pia inaupa nguvu ambazo kwamba ziko kwa pamoja. Hapa ni general. Sasa ubora wake ni kwamba hakuna mtu ambaye anapata nutrient zote kwenye maisha yake, kila anachokula kwamba anakipata chote, hayupo. Sasa unahitaji supplement ili mwili uweze kuongezewa kitu ambacho kimepelea kwenye mwili wake. Lakini pia nikisema hivyo ni general hivyo, nitakuwa sijaitendea haki kama sijaizungumzia product hii, package hii. Yaani mimi karibia wateja wangu wote, hata akianza na C9 hajapata pesa ya kuja kuinunua hii package yote, ila anakuwa anaijua kichwani kwamba nikitoka hii safari inayofuata ni safari fulani. Sijawahi kupata changamoto ya mtu ametumia product alafu akaja analalamika, ai say, yani product zako Labda tu au hajafikia kule ambako nimempa mwongozo. Lakini akianza na C9 akatumia Vital 5, hii ndo imebeba maana ya Vital Supplement, maana ni bidhaa tano muhimu zinazohitajika ziweze kutumika kila siku kwenye maisha yako. Kwa hiyo inaweza ikawa mtu bajeti yake ni anakwambia sasa mimi bajeti yangu itakuwaje? Wewe ikatekate hiyo Vital, alafu mwambie ndani ya mwezi mzima unatakiwa umeshaikamilisha, au imeshindikana miezi miwili umeshaikamilisha. Na baada ya hapo kuna bidhaa maalum ambazo mtu mimi namwambia kabisa kwamba fanya ufanyavyo, product hizi usizikose kwenye upande wa afya yako. Akiuliza kwa nini? Kwa sababu afya yako ni muhimu, na kwa nini unatakiwa uweze kulisha katika hilo eneo, hasa za kwenye mmeng'enyo wa chakula. Sasa na kwenye Vital Supplement na yenyewe kuna product muhimu ambazo zinazodili na mmeng'enyo wa chakula. Sasa hapo tayari kashasafisha system zake ziko vizuri, yani ziko super kabisa. Kwa hiyo hii product hii hii package ina bidhaa tano muhimu ambazo tunazigroup na kuziita kwenye Vital Supplement. Sasa kampuni ya Forever imeandaa hizi kwa makusudi kabisa na kwa maana yake, na wametoa pia sababu, na ukifanya lazima kweli matokeo uweze kuyapata. Sasa kwa nini aloe vera gel mtu atumie? Anatakiwa atumie aloe vera gel ili aweze kuboresha mmeng'enyo wake wa chakula, lakini pia mmeng'enyo wa chakula akitumia pamoja na Active Pro B. Kwa nini? Kwa ajili ya kuboresha kinga yake ya mwili na immune yake iweze kufanya kazi katika ubora wake. Lakini pia tuna product ambayo inaitwa Forever Daily. Forever Daily, hakuna mtu ambaye kama we hutumii Forever Daily unapata nutrients pamoja na minerals zilizoko kwenye Forever Daily. Kwa fanya ufanyavyo, hii package unaipata kwa sababu ya kuweza kuongeza pale ambapo kuna udhaifu kwenye mwili wako, ili mwili uendelee kufanya kazi vizuri. Usipoboresha hivyo vitu, maana yake kwamba mwili wako unavamiwa. Ndio maana ya kusema kwamba unahitaji uweze kuukinga mwili wako. Ukiukinga mwili, maana yake kwamba umekinga afya yako. Lakini pia product ya tatu katika hiyo package ya Vital 5 ni product inayoitwa Active Pro B. Active Pro B itakusaidia kuhakikisha kwamba immune yako, yani walinzi wako, askari wako wa mwili wako wanakuwa wako bora zaidi. Yani kama ni nyumba, maana yake kwamba umeweka fence tu haitoshi, umeongeza na electric, wanasema electric fence. Electric fence haitoshi, umeweka na mlinzi. Mlinzi tu hatoshi peke yake, anaweza akapitikiwa usingizi. Bado umeweka CCTV camera. Yaani mwili wako ndio jinsi utakavyo operate kwenye kuweza kufanya kazi. Lakini pia hivyo tu haitoshi, hadi na mbwa umefuga. Hebu jiulize sasa. Lakini hivyo vitu vyote umeviweka, lakini haitoshi, bado unamuomba Mungu. Unapomuomba Mungu pia anakuboreshea ulinzi wako. Hivyo peke yake pia haitoshi, wewe mwenyewe pia akili yako unahakikisha kwamba ukisikia keche unaamka mapema. Hautaweza kusema hey, mimi nalala tu kwa sababu nina ulinzi kila kitu, kumbe wale washaangamizwa tayari. Ndio maana ya kuwa unahitaji uweze kuwa unafanya detox ili mwili wako uweze kuweza kufanya kazi katika ubora. Kwa hiyo product nyingine ya nne inaitwa ni Arctic Sea. Itakuboreshea afya yako ya moyo na afya ya ubongo. Hebu niambie, kinga yako imeboreshwa, mmeng'enyo wa chakula umeboreshwa, afya ya ubongo na moyo na zenyewe zikaboreshwa. Lakini haitoshi tu hapo, Arctic Sea inaboresha hata kwenye issue nzima ya skeleton. Tunasema yani kwenye hiyo skeleton lako hilo limebeba mifupa zaidi ya 600, sijui mifupa 600, inaanza kuboreshwa uteute huo wa kutosha kwenye maungio yako. Kwa hiyo Arctic Sea hata kama ni mtoto mpatie, hata kama ni nani, unatakiwa utumie Arctic Sea, utumie hiyo supplement. Lakini pia ya mwisho ni product inayoitwa Arch Plus, mzunguko wa damu uweze kufanya kazi katika ubora wako. Na hivyo si hivyo tu, seli zako za mwili ziweze kuwa hai zaidi, zifanye kazi katika ubora.
Kuna nanili ishafanywa uchunguzi wa kutosha hii supplement inayoitwa Argi Plus kwamba inaboresha seli zinajengwa katika uimara wake, lakini pia haitoshi tu hapo, inakusaidia kuweza kukupa energy. Sasa kama ni mmeng'enyo wa chakula unahitaji uweze kukuboreshea pia zaidi. Tunasema mimi mteja wangu hana package yote, si ya kuipata Vital 5. Hakikisha unamtangulizia supplement hizi, unampa aloe vera gel, Active Pro B. Akiweza unaweza ukamwongezea na Forever Daily. Lakini ukisema kwamba amemaliza C9 ngoja nimpige tu Argi Plus, uje ujaribu, wewe una test. Hata wewe mwenyewe uje utesti. Mwezi huu umemaliza C9, umetulia, piga Argi Plus peke yake. Alafu pata hiyo combination, alafu zitumie, alafu mwili wako utaona. Lakini pia hizo bidhaa zote sasa hizo zinakuwa kwenye package yote hii moja kwa pamoja. Kwa hiyo mtu anapoipata hiyo supplement hiyo package nzima inaenda kumsaidia afya yake kwenda kuwa katika ubora mkubwa zaidi, kuimarika zaidi. Lakini sasa tuweze kusemea ile kwa pamoja. Kwa nini anahitaji kutumia hiyo package? Kwa sababu itaenda kumjazia pale ambapo kuna upungufu, apate nutrients, au tuseme kwamba nutrition iweze kuwa kisawasawa kwenye mwili wake na minerals ziweze kujengeka kuwa bora zaidi. Sasa unapomwelimisha mteja wako, unaweza ukamwelimisha haya maelezo pasipokuwa hata na hiyo package. Yaani ukamwelewesha, maana muda mwingine unaweza mtu kakupigia tu, bwana nimepewa namba yako, sijui hivi na hivi. Uwezo ukasema kwamba sasa ili nianze kukuelewesha inabidi nikutumie kwanza hizo bidhaa. Sasa hiyo pia inakuwa ni changamoto. Lakini pia ukawa ukijua kwamba anapoitumia hiyo package yote nzima, ana boost immune yake. Immune yake inakuwa iko imara, yani ndio hiyo tunaita kinga. Maskari wake wanakuwa wako fulu, yani kama ni mwanajeshi ana kila aina ya silaha. Itategemeana ni adui yupi ambaye anakuja kupambana naye. Kwa hiyo hata kama kuna maambukizi yoyote au virus zozote ambazo kwamba labda zinaelekea kuushambulia mwili, kama unatumia hii package ndugu yangu, utajikuta kwamba uathirikaji wako hautakuwa sawa na mtu ambaye hatumii, na unaweza usijihisi kabisa kwamba kama kuna kitu chochote kimeweza kukutokea. Lakini pia kwa nini aitumie hii? Hii tunasemea ile general kwamba aitumie kwa sababu inauboresha mwili wake, kuhakikisha absorption hata ya vyakula anavyovitumia, au tuseme sasa hivi ni msimu labda wa matunda fulani anatumia, kama mmeng'enyo wake wa chakula hauko sawa sawa, yale matunda hataweza mwili wake hautaweza kuenjoy. Utakula tu ili mradi umejaza tumbo, ila upokeaji wa mwili hautaweza kufanya kazi katika ubora wake. Kwa hiyo unahitaji kuweza kutumia hii package. Kuna bidhaa zipo nyingi za kutosha, lakini wingi wake huu, kama wewe sasa umeshajua kwamba huyu mtu anaweza akatumia, lakini wingi wake hizi package mbili hizi, hasa hiyo ya kwanza hiyo C9, labda tu mtu kama ana ujauzito ndo hawezi kutumia, ananyonyesha sijui miezi 6 huko haijafikia, mtoto hajaanza kula, ndo anaweza pia asitumie. Lakini pia hata kama kuna mwingine unaweza kumwambia uwe umemaliza kabisa kunyonyesha, ndo anaweza akatumia C9. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya siku zote 9 ni siku ambazo anazotoa taka mwili. Kwa hiyo mtoto akinyonya, maanake anaweza akanyonya uchafu unaotoka ndani ya mwili wake. Lakini pia sasa hii Vital 5 yenyewe sasa ni mtu yoyote anaweza akaitumia. Na bahati nzuri kama ndo kwanza umeanza labda tuseme biashara, ni vizuri ukawa unawasiliana na kiongozi ambaye tunasema umemjoin kwenye biashara, ili aweze kukupa mwongozo kwamba hii na hii na hii anaweza akaitumia mtu mwenye anahitaji kuboresha labda kwa ajili ya kero fulani. Sasa kwa kusummarize yote kwa pamoja, ili mwili wako uweze kufanya kazi vizuri. Kuna watu wanakwambia bwana, mimi nahitaji labda mfumo wangu wa uzazi uweze kufanya kazi vizuri, bila kuboresha hizi system, bila kuboresha absorption, bila kuboresha mzunguko wa damu, bila kuboresha mwili wake kuulisha kisawasawa, hata mbegu zinazotoka ziweze kutoka mbegu zilizo hai.
Maana kuna mbegu zinatoka zina vichwa viwili, kuna mbegu zinatoka ziko butu. Na hii changamoto huwa iko hasa kwa wanaume, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume hata kupima huwa hawataki kupima, kwa kuwa tu yeye afya yake anaona maumbile yake yanasimama, labda familia imesha, yeye na mke wake wame struggle kutafuta mtoto, kwa kuwa yeye maumbile yake yako imara yanasimama, anamrushia ubaya mwenzake. Akishamrushia ubaya mwenzake, yeye anaenda kupima kila kitu, anapima, anaambiwa uko sawa, uko sawa, uko sawa. Sasa changamoto inabaki kwake. Kwake huko changamoto hiyo, anaona aibu kwenda kupima. Na hii kero, mimi nimekuwa expert mzuri wa kutoa elimu hasa kwa wababa. Hizi changamoto hata wewe leo hii kama uko mwanaume hapa, hebu unaweza ukaandika kwamba ni lini ulienda kliniki au ni lini uliitwa kwenye kliniki mwanaume kwenda kupewa elimu ya mwanaume. Yaani wewe useme kwamba umeenda kliniki kwenda kuelimishwa tu kama wanawake wanavyoenda. Na au ni lini umekalishwa na mzazi wako wa kiume. Ndugu yangu, kama uko na mtoto wa kiume, anza kumkalisha kwamba wewe sasa hivi labda umekuwa mkubwa. Ehe, kuna mabadiliko haya na haya yataanza kujitokeza. Ndo vitu kama hivyo. Kitendo hiki ukikifanya kitakuletea madhara fulani. Sasa hiyo ndo challenge ambao kwamba wababa wengi, hata mimi leo hii nisiseme uongo, sijawahi kukaa na mzee wangu ananiambia, ndugu yangu, sasa hivi umeota ndevu, sauti itakuwa nzito, ukifanya mchezo huu utapata changamoto hii. Sijawahi. Lakini mtoto wa kike yuko darasa la 4 au yuko darasa kipindi huko tunasoma, wako darasa, yuko darasa la 4, mwanamke anaanza kuelimishwa kuhusiana na mzunguko wake wa hedhi. Yaani mtoto wa kike mwenye miaka 20 ukimkalisha mtoto wa kiume mwenye miaka 35 kuhusiana na kujitambua kuhusu afya yake, yaani mtoto wa kike ana uelewa mkubwa kuliko mtoto wa kiume. Kama haujapata nafasi ya kuwa unapata elimu kama hizi kuhusiana na afya ya binadamu au afya ya kwako wewe mwenyewe, yani ni changamoto kubwa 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 mno. Kwa hiyo hakikisha kabisa kwamba mtu unamwelimisha. Mimi huwa inakuwaga hadi vita. Kuna muda mwingine mtu unamwambia umepima? Mimi sijapima, ila mbili mbona mimi najiona niko fit. Na ana hela anayo kabisa, hela anayo. Ila unampa challenge, kapime ili napokushauri nijue ni nini hasa ambacho kinachoenda kuweza kutatuliwa. Kama umenitafuta kwa ajili ya tatizo, ila kama unahitaji kwa ajili ya kurutubisha tu afya yako, unaweza ukatumia package hizi. Kwa hiyo hizo ndo changamoto ambazo watu tunakutana nazo. Changamoto kubwa, asilimia magonjwa tuseme asilimia sijui kama 60 hadi asilimia 80 yanatokana na mmeng'enyo wako wa chakula. Utumbo wako huo wote huo kuanzia kinywani hadi kwenye unapokuja kutoa ile end product, unatokana na mmeng'enyo wako wa chakula. Unakula nini na kinatoka nini? Unaulisha nini mwili wako? Kwa sababu hiyo ndo center ya makutano ya vitu vyote, kwamba hiyo circulation ya damu ili iweze kufanya kazi vizuri, inabidi mmeng'enyo wako wa chakula ufanye uwe bora, ili uweze kurutubisha mifupa yako, urutubishe mayai, urutubishe mbegu, mmeng'enyo wako wa chakula uweze kuwa bora. Sasa utakimbiaje mmeng'enyo wa chakula na kuanza kumpatia mtu tu supplement za kuweza kuhakikisha anaboresha mfumo wake wa uzazi? Kwa hiyo mimi mwenyewe nikikukuta umeweza kumpatia hivyo mtu, kama anashangilia matokeo, basi nitasema afadhali matokeo yamepatikana. Lakini in reality mtu huyo maana yake lugha nyepesi, ameanza kula pasipo kunawa. Kwa muda wote tumbo likimvuruga, asianze kumtafuta mchawi wake ni nani, kwamba kwa nini tumbo limenivuruga baada tu ya kumaliza kula. Umenawa? Sijanawa. Sasa kwa nini hujanawa? Umeshika vitu vingapi? Ni sawa na huko tumboni. Kwa hiyo mimi kwa ufupi kabisa niweze niona kwamba niweze kugusia hapa kadiri ya siku ambazo zitakavyokuwa zinaendelea, inapokuja kutokea tutakuwa tunaendelea kujifunza kuelewa kwa upana sasa, na kwa nini usiuze bidhaa moja moja. Jamani, hata hawa tunaowaagizia hapa ofisini wananiambia hata bei zake nao zimepanda, za kutuma bidhaa kwenda maofisini zimepanda. Sasa hebu niambie, umeuza aloe vera gel moja Kwa nini usitafute package inayohusiana na absorption ukawa una retail ili ikusaidie hata yule mtu uliyemtuma ubakiwe na wewe pia hela yako? Hebu niambie, wewe ni assistant supervisor, umeuza aloe vera gel moja, alafu umetoka center umeipeleka Bagamoyo. Ehe. Faida haipo. Yaani utajikuta kama ni mtumwa fulani hivi. Kwa hiyo tujitahidi kuweza kuelewa vizuri ni nini hasa, ni mtu nani unayemhitaji, alafu we mwenyewe rudi nyuma, jifunze kuhusiana na huyo mtu, uelewe tatizo lake kabla hata ya yeye. Alafu pia watu hawanunui bei, watu wananunua value. Yaani ukaa ukilijua kabisa kama wewe unaogopa kuweza kumarket product yako hiyo kwa sababu ya bei au unashusha bei, manake wewe mwenyewe na wewe ni wa bei ya chini. Yaani kama unashusha labda aloe vera gel unaiuza labda bei ya chini, manake na thamani yako na wewe ni wa chini. Haijalishi unafanya hiki unafanya hiki, lakini na wewe pia ni wa chini. Huo ndio ukweli, kwa sababu bidhaa zetu hizi ukizielimisha vizuri kwa watu, yaani mtu yeye mwenyewe anakuwa na hamasa, yaani anakuwa anawashwa, nahitaji product, nahitaji product. Kwa hiyo nimekuwa pia na hizi elimu hizi na samba na zurura zurura kufanya ma meeting ya hapa na pale. Ukimwelimisha mtu vizuri, yani yeye mwenyewe atakwambia nahitaji, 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 nahitaji. Lakini pia ukaa ujue huyo mtu hizo bidhaa naye hazijui, anahitaji apate mwongozo kutoka kwako, kwamba umwambie bwana, hizi package hii ili uweze kukua fit inahitaji, inabidi uweze kupata program hii ili iweze kukupatia matokeo mazuri.
It's 22 hours.
Mimi ningependa niweze kuishia hapo, labda kama una maswali, lakini tumeshakula muda sasa hivi saa 4 kasoro 8 kwa mujibu wa saa yangu. Kwa hiyo ningependa kuweza kuishia hapo, na imani umeweza kujifunza vitu vya kutosha, au hata kama ulikuwa uko navyo basi umeongezea na umekumbushwa. Kikubwa kuweza kukifanyia kazi. Usipofanyia kazi utabakia hivyo hivyo, utalalamika hivyo hivyo, 4CC itakuwa shida hivyo hivyo, kujenga timu itakuwa shida hivyo hivyo, kila kitu shida hivyo hivyo. Kila kitu kinaanza na wewe. Yaani ukiona hii ni ngumu, maana yake kwamba wewe ndio umeiona ni ngumu. Ukiona kwamba kufanya marketing o, kuuza package Vital 5 sijui 800,000 na ngapi, kwako ni changamoto, usiseme sasa kwamba bei hizi ni kubwa, na tayari tumeshapata notification kuanzia mwezi wa 6 tarehe 1 bei zinabadilika. Ehe, sasa mimi hata zinapobadilika, kwanza enjoy kwamba faida inaongezeka, kila kitu kinaongezeka kwako. So unaweza kukuta mtu yuko ni memba hapa na miaka ya kutosha, analalamika sasa hapo, sasa bei tena inaongezeka. Hivi wewe kuongezewa pesa, tuseme wewe ni mfanyakazi, si nini wameimba Solidarity Forever Mei Mosi pale, kama kweli wameongezewa hivi watalalamika kwamba nimeongezewa hivi, nimeongezewa na hivi, afu nalalamika. Sasa kwako wewe sijui ni kipi sasa. Kwa hiyo mimi ningependa labda niweze kukaribisha, kama kuna swali unaweza ukauliza, kama hakuna swali basi mimi kwangu leo ningependa niweze kuishia hapo. Nashukuru sana kwa kuweza kuhudhuria na kuweza kusikilizana katika session hii yetu hii.